Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Asanteni kwa kila jambo, kwa majitoleo yenu na kwa kusali kila wakati. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 18. Tasoma kuanzia mstari wa 19 hadi 24. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu juu ya wanafunzi wake na mafundisho yake. Yesu akamjibu, nimesema na kila mtu daima hadharani. Kila mara nimefundisha katika masunagogi na hekaluni, mahali wanapokutana Wayahudi wote, na wala sijasema chochote kwa siri. Kwa nini waniuliza mimi? Waulize wale waliosikia nini niliwaambia. Wao wanajua niliyowaambia. Alipokwisha sema hayo, mlinzi mmoja aliyekuwa amesimama hapo akampiga kofi akisema, Je, ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, onesha huo ubaya, lakini ikiwa nimesema vema, mbona wanipiga? Basi Anasi akampeleka Yesu akiwa amefungwa kwa kuhani mkuu Kayafa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mada yetu ya leo ni mbona wanipiga? Mbona wanipiga? Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Kiingereza, Biblia ya Kiingereza watakuambia why do you slap me? Mbona umenipiga kofi? Sio tu kupiga, ni kofi. Mbona wanipiga? Nipe maelezo, nimekosa nini ndio unipige? Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi wametupiga, watu wengi wametuumiza, watu wengi wametufanyia vitu ambavyo sio vizuri. Tunaichukulia yote kama kupigwa, lakini tunapouliza tumekosa nini, hawana jibu. Tunapouliza mbona mnatufanya tupitie haya maisha magumu, ama mnafanya maisha yetu ya magumu, tumekosa nini? Hawana jibu. Hawana nini? Jibu. Kwenye somo letu la leo tunaona kuhani mkuu alimuuliza Yesu juu ya wanafunzi wake na mafundisho yake. Na Yesu akamwambia hivi, yeye amefundisha hadharani, hajafundisha kwa siri, ameificha watu kwa nyumba kando awaambie mambo, nimefundisha hadharani. Na amefundisha hadharani kabisa kwenye masinagogi sijui wapi na wapi huko. Na hakuna alichofanya sema kwa siri. Anauliza, mbona unaniuliza? Mbona unaniuliza? Kama nilikuwa nafundisha vitu hadharani, mbona unaniuliza? Wauliza waliosikia. Yesu alikuwa sawa wakuambie, kwa sababu nitakuelezea, unitafute maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwingine watu wanaweza kuuliza mambo kazini ama wapi, hawaulizi tu kwa kutaka kujua, wanakutafuta. Wanatafuta mbinu ya kumaliza, wanatafuta mbinu ya kukupata wewe, wanatafutwa.
Usijibu, waambie nendeni mkauliza watu, sikufundisha kisiri. Mara nyingi maswali yao inakuja na mtego. Maswali yao kuna kitu wanakitafuta, wanakilenga hasa katika maisha yako. Wanataka ujibu vibaya, wanataka wasikie vile utakavyojibu ili wakutafute, ili wakupige vita, ili wakuharibie maisha, ili wakumalize. Tumsifu Yesu Kristo. Ili wakumalize. Ndio maana Yesu aliwaambia waulize waliosikia, watakueleza miujiza ambayo nimefanya, mahubiri ambayo nimetoa, mambo ambayo nimetenda,
Pale katika siku ya Jumatatu.
Mambo ambayo nimetenda, miujiza ambayo imefanyika, watakuelezea, waulize. Na wanajua kwamba watakapouliza wataambiwa mambo mazuri kutuhusu, na hawataki wasikie kwamba umeendelea, hawataki wasikie kwamba umepiga hatua katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki wasikie. Sasa mlinzi mmoja aliyekuwa amesimama hapo akampiga kofi akisema, je, ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu? Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema kuhani mkuu alimuuliza Yesu juu ya wanafunzi wake. Saa hizi askari anampiga Yesu akisema, hivi ndivyo unajibu kuhani mkuu? Kristo ndio kuhani mkuu. Yaani huyu mtu anakosa kutambua Kristo kama kuhani mkuu, anamtambua huyu mtu. Kuna watu wengi ambao Mungu ameweka kwenye kiwango kikubwa sana, lakini watu ambao wamewazunguka hawatambui. Hawatambui kama watu ambao Mungu amewainua kwa njia moja nyingine. Hawatambui. Usihofu hata kama wewe watu hawakutambui kazini, mahali ambapo unaishi, mahali ambapo unafanya kazi, kwa sababu sifa ya kuhani mkuu ni Kristo peke yake. Yeye ndio the high priest. Lakini huyu anafikiria Kristo ni mtu wa kawaida tu. Kristo ni mtu wa kawaida tu. Ndio maana anampiga. Sasa ni kupiga Mungu kofi. Hayo mtu anapiga Mungu kwa sababu Yesu ni Mungu. Kampiga kofi. Je, ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu? Twa! Kampiga kofi. Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, onesha huo ubaya. Lakini ikiwa nimesema vyema, mbona wanipiga? Kama nimesema vibaya, onesha. Lakini kama nimesema vyema, mbona unanipiga? Tumsifu Yesu Kristo. Tunauliza watu ambao wanatupiga katika maisha yetu, tumekosa nini? Tumetenda ubaya gani? Mbona mnatupiga? Mbona mnafanya maisha yetu kuwa magumu? Mbona mnatupiga? Tumekosa nini? Tumefanya mambo mazuri, tumetenda kazi vizuri, lakini bado mnatupiga. Watakupiga kwa njia gani?
Wanaweza kupiga upigwe, watakudharau, watakutenga, watafanya maisha yako kuwa magumu, watakunyima allowance, watakuweka mahali ambapo hautainuliwa hata kidogo. Watakuweka mahali ambapo hautakuwa, watakuweka kwenye mazingira ambayo haita support your growth, haitakusaidia wewe kuinuliwa, ili wakugandamize, ili ubaki unaumia, ili ubaki unateseka. Tunauliza, mbona wanipiga? Mbona wanipiga? Kwa sababu umesema ukweli, kwa sababu umesimama kwa ukweli, watakupiga, watakushambulia. Watahakikisha umeenda, watahakikisha umekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Kama umesema vibaya, mbona unapigwa? Tuangalie Yohane Mbatizaji. Ukisoma Mathayo sura ya 14 ukianzia mstari wa 3 utasikia Herode ndiye aliyekuwa amemtia Yohane nguvuni, akamfunga minyororo na kumtia gerezani kwa sababu ya Herodia mke wa Filipo ndugu yake. Kisa ni kwamba Yohane alikuwa amemwambia Herode, si halali kwako kuishi na huyo mwanamke. Herode alitaka kumuua Yohane, lakini aliogopa watu kwa sababu kwao Yohane alikuwa nabii. Uliza Herode, mbona anataka kumuua Yohane? Mbona anataka kumpiga? Mbona anataka kummaliza? Kwa sababu Yohane amesimama kwa ukweli. Amwambia ukweli ndio huu, sio halali kuchukua mke wa ndugu yako. Sasa mara nyingi tunapigwa kwa sababu tumesimama kwa ukweli. Mara nyingi tunapigwa kwa sababu Umetangaza ukweli. Kwa sababu umetangaza ukweli. Tuangalie maisha yetu. Angalia maisha yako, mimi na wewe. Ni mara ngapi umepigwa? Ni mara ngapi watu wamekosa hata kukutambua? Wakamuinua mtu wa kwao, wakamtambua mtu wa upande wao. Saizi Yesu ambaye ni kuhani mkuu hatambuliki. Wanamuuliza, mbona unapiga kuhani? Mbona unamjibu kuhani mkuu hivyo? Ila hali Yesu ndio kuhani mkuu. Mbona wanipiga? Mbona wanipiga? Watu wanatutesa, wanafanya maisha yetu inakuwa magumu. Hiyo ni kipigo. Wanatuaibisha, wanatudharau, wanawadhalalisha. Hiyo ni kipigo. Tunawauliza tu, mbona mnatufanya tupitie haya yote? Mbona mnatufanya tupitie haya yote? Mbona mnatutesa? Mbona mnatuumiza? Ni kuomba tu Mungu atulinde, kwa sababu tumesimama kwa kazi ya Mungu, kwa sababu umesimama vizuri katika Ukristo wako, utatafutiwa kisa cha kumaliza. Utaekelewa mambo ya kukumaliza. Utaekelewa mambo ili uishe kabisa, lakini usihofu. Usihofu. Mungu anaenda kusimama na wewe. Na hao watu ambao wanakupiga kofi wametoka wapi? Ni watu wa familia yako? Ni watu ambao mnafanya nao kazi pamoja? Ni watu ambao mnatembea nao, mnacheka nao, wanakuambia tutakusaidia, wanakuambia watasimama na wewe, kumbe wanapanga kukumaliza. Kumbe wanapanga kumalizana na kesi yako. Hawataki kusikia kwamba umepiga hatua. Hawataki kusikia kwamba umesonga mbele. Wanataka uishe. Wanataka wakumaliza kabisa. Kwa hivyo ni kumtumainia Mungu, ni kutegemea Mungu. Mbona wanipiga? Mbona mnakaa chini kunipangia hizi vitu zote? Mbona mnanizuia nisiende mbele? Mbona mnazuia ukuaji wangu? Kuna watu wakiona, hiyo ni kama kupigwa tena. Kuna watu wakiona unasonga mbele. Kuna watu wakiona unaenda kuinuliwa, wanaamua kukutesa, wanaamua kuzima taa yako, wanaamua kufanya mambo yako kuwa magumu. Ni njia moja ya kupigwa kofi. Njia moja ya kupigwa nini? Kofi.
Kumbe ujue kwamba haupigi kofi kwa sababu haupigi kofi kwa sababu wewe ni mtu mbaya. Hapana. Ni kwa sababu umeuliza maswali ambayo ni ya ukweli. Ni kwa sababu hao watoto wamekosa ushahidi wa kutumia kukumaliza. Kristo hakuwa na makosa yote na hakuwa amefanya makosa yote. Ndio maana akauliza, niambieni kosa langu ni lipi? Ndio maana hata kwenye kazi, kwenye ofisi zetu, unapouliza kutaka kujua ukweli, unapouliza kwamba sijatendewa haki, unapoulizwa mbona mimi tu, mbona hiki na hiki mimi sijapewa, wenzangu wamepewa, yaani utapokea kofi. Lakini kama Yesu hakupiga tena, kwamba vile umenipiga na mimi nakupiga. Wanaotupiga kofi, wanaotupiga kwa njia moja nyingine, usisumbukane kuwalipiza, Mungu mwenyewe atakulipishia. Usisumbukane. Na tunataka kulipiza, wamenipiga hata mimi nitakufanya. Achie Mungu. Hakuna aliyeachia Mungu vita akashindwa. Hakuna vita ambavyo ni vikubwa kuliko Mungu. Hata hizo kofi ambazo wamekuchapa, watakuja aibika kwamba walikuwa wanachapa mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Wataibika kwamba walikuwa wanapiga Mungu vita. Jiulize baadaye, huyu aliyempiga Yesu kofi, mbona wanipiga? Aliyempiga Yesu kofi, baadaye alipoambiwa ulikuwa unampiga Mungu, alijisikiaje? Huwezi piga kifua useme mimi ni hodari, nilipiga hata Mungu kofi. Hapana, huwezi. Itakusumbua, itakusumbua zaidi. Hata sisi kuna watu wanatufanyia vitu vibaya, usisumbukane nao. Mungu mwenyewe atalipiza. Mungu mwenyewe atakutetea tu na kujibu. Watu wametupiga makofi wamepiga kofi mahali petu pa kazi, mahali pa huduma, mahali kwa plot kule tunaishi, kwenye huduma zetu, parikieni kwetu, mahali pengi, mahali pa kazi, watu wametupiga kofi. Wametulaghai. Wamechukua pesa zote, sisi tumebaki hatuna chochote. Sisi tumebaki hatuna kitu katika mikono yetu. Tumebaki mikono mitupu. Tumebaki mikono mitupu.
Baki mikono mitupu. Usilie. Mungu kuna kitu anaandaa kikubwa juu ya maisha yako. Nyinyi mnaotupiga, tunauliza tu mbona mnatupiga? Hawana jibu kwa sababu hawatutendei nini? Haki. Wanajua vizuri hawajakutendea haki. Narudia, wanajua vizuri hawajakutendea haki. Sasa ukiuliza swali mbona mnanipiga, hawatajibu na hawataijibu. Hawatajibu na hawataijibu. Kwa hivyo usihofu. Maadui ni wengi, watu ambao wanatetea watu waovu ni wengi, watu ambao wanatetea watu waovu ni wengi. Wengine hata kwenye nafasi ya uongozi ni wengi wanaotetea watu waovu, na wanapiga kelele na kusema tupigwe au tusulubishwe. Kisomo Yohane, Injili ya Yohane 18 mstari wa 40. Hapo wakapiga kelele, la si huyu ila Baraba, naye Baraba alikuwa mnyang'anyi. Hapo walitaka Baraba aachiliwe na Yesu afanye nini? Yesu asulubiwe, Yesu auawe. Baraba ambaye alikuwa mnyang'anyi. Mara nyingi watu wanatetea watu waovu sana, lakini watu wazuri wanawasulubisha. Watu wazuri wanawapiga kofi. Watu wazuri wanafanya maisha yao kuwa magumu. Mungu ambaye tunamtumainia aendelee kutuongoza, kila mmoja wetu aendelee kutulinda. Tunazidi kuwauliza swali, mbona wanipiga? Tumekosa nini? Mbona mnafanya maisha yetu inakuwa magumu? Mbona mnatutesa hivi? Mbona mnafanya tuumie? Mbona mnafanya hata tujisikie kwamba Mungu hayuko? Mungu hapendi mtutese. Kwa vyovyote vile Mungu hafurahii maisha ambayo mnatufanya tupitie. Viboko na vipigo zote ambazo mnatuwekea kwetu, Mungu hafurahii. Hatujawakosea ama hatujakosa, lakini mnafanya tu maisha yetu inakuwa magumu na magumu na magumu kabisa. Mnatupiga kofi kila mara. Kofi kwa njia ya maneno, kofi mtu atakupiga, watafanya maisha yako kuwa magumu, watakuhamisha wakuweke mahali pabaya, watakushusha cheo, watakuassume hata kazini hakuna mwenye anakuongelesha, wanakuacha hapo, wakipangia watu majukumu ambayo itawaletea hela nini na nini katika mikono, wewe hawakupangii mahali popote, kwa sababu wanataka uumie, uumie kabisa. Promotion yako ikija wanaificha. Wakitaja jina lako mahali nitakana uinuliwe upate promotion, upewe ofisi nini kubwa nini, wanaificha, wanaweka watu wao. Wanaificha, wanaweka watu wao. Kwa hivyo ni kuomba Mungu atusaidie, ni kuomba Mungu atupe tu neema ya kuvumilia, kwa sababu kwa njia moja nyingine tutapigwa tu. Ila tusikate tamaa.
Tuzidi kuwauliza, mbona mnatupiga? Mbona mnatufanya haya mambo? Usinyamaze, uliza, Mungu yuko. Watu wasikutese kazini unyamaze, uliza, mbona mnanifanya hivi? Najua hawana jibu, lakini wewe waulize, wajue kwamba tunajua yale ambayo mnatufanya. Tunajua vikao ambavyo mnakaa kutunyanyasa. Tunajua vitu ambazo mnafanya ili tuumie. Ndio tunauliza, mbona mnatupiga? Mbona mnatutesa? Naomba Mungu siku ya leo, Mungu atufungue, atupe nguvu, tupate amani. Tumepigwa, lakini Mungu sikubali tuishie hapo, tuinue. Na wanaopanga kutupiga, Mungu kasambaratishe, wasitupate tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru kwa somo la leo. Mbona wanipiga? Mungu, kuna watu wengi wametupiga. Kuna watu wengi wametupiga kwa njia tofauti tofauti. Kwa sababu tunauliza ukweli, kwa sababu tumesema ukweli, kwa sababu tumesimama kwa njia za Mungu. Wameamua kutupiga, wameamua kufanya maisha yetu iwe magumu. Katika hilo jina takatifu la Kristo, naachilia nguvu za Mungu, naachilia moto, naachilia fire. Naomba Mungu ukasimame na kila mwana Padre Pio. Kule ambako tumepigwa, kule ambako tumeaibishwa, Mungu katuinue. Kule ambako wamesema hatutaweza, Mungu kupitia kwa mikono zetu katuwezeshe ili tuweze kufanya vizuri. Mungu, wanaopanga kutupiga, waliotupiga tayari, Mungu naomba ukapambane nao. Tunaacha kesi zote katika mikononi mwako. Wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio kimbilio letu. Naomba ukatutetee na kutupigania katika maisha. Mungu katende na katende kabisa. Wagonjwa wapone, wale ambao kuna shida mbalimbali, Mungu kutana na mashida zetu na uziondoe. Mungu usiache tupigwe, usiache tupigwe, tutetee na utupiganie katika maisha. Ushindi na ulinzi wake Mwenyezi Mungu uendelee kutendeka katika maisha yetu ya kila siku. Roho Mtakatifu endelea kutembea. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu endelea kutupigania na kutuongoza katika maisha. Mungu usikubali watu waendelee kutupiga vita. Usikubali watu waendelee kutuaibisha. Usikubali watu waendelee kutuzima. Tuinuke na tuinuke kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Shukuru Padre Pio. Unapofikisha majina zetu kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, tunauliza wanaotutesa, mbona mnatutesa? Mbona mnatupiga? Mungu atuwekee ulinzi, atukinge na watu wa kutupiga, watu wa kututesa, watu wa kufanya maisha yetu yawe magumu. Njia zifunguke, tuendelee kupata ushindi, tuendelee kupata uponyaji mwili na roho, tuendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea kila siku kwa mwanao Yesu Kristo, ili yote ambayo tunaomba na kutamani kupokea kutoka mikono za Mungu kwa imani tuweze kupokea kweli. Ulinzi wa Mungu uwe juu ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kweli tunauliza wanaotupiga, mbona wanipiga? Kweli mbona watu wanatutesa? Tumewakosea nini? Mbona wanafuatilia maisha yako? Tuombe Mungu atuwekee ulinzi, kwa sababu wanaotupiga, wanaotufuatilia, wanaosikia vibaya, wanaofunga njia zetu ili tusiinuke ni wengi, na tunaishi nao, tunakaa nao, tunatembea nao. Ni Mungu tu atatuzuia au atatuondoa katika mikononi mwao. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda sana, tuendelee kusali.